Mathayo 7:7 uende hadi mstari wa 11. Nataka tuelezane, tusikie hakika baba yetu anapenda kutupea gifts mzuri mzuri. Soma up to verse 11. Matthew 7 verse 7 to 11.
Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Maana yeyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Je, kuna yeyote miongoni mwenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Au je, akimwomba samaki atampa nyoka? Kama basi nyinyi, ingawa ni waovu, mnajua kuwapata watoto wenu vitu vizuri, hakika Baba yenu ni mbinguni ni Baba.
Baba yenu wa mbinguni ni mzuri, atawapatia vitu mzuri hata zaidi. Bwana asifiwe. Praise God. Hiyo ni verse 11. Wacha nisome na Kizungu. If you then being evil, you know how to give your children good gifts, how much more, kwa zaidi aje venye Mungu anaweza kukupea kitu mzuri. Your Father which is in heaven give good things to them who ask him. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kuna jambo utatoka nalo hapa, hata kabla ninene neno, jua baba yako wa mbinguni, baba yetu. Si tukiomba tunasemaga baba yetu, jua anapenda sana kukupea vitu vizuri, good things, good gifts. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukitoka hapo utoke ukijua umetoka na kitu kizuri na ukishikilie. Bwana asifiwe. Lakini hapo mwisho wa hiyo verse inasema whoever asks. Whoever asks. Kwa hivyo mwenye hataitisha the good thing hatatoka hapa bure. Lakini kama umekuja na unajua kuna kenye umekujia, hakika Mungu atakupea. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo linanifurahishaga ninaposoma kitabu cha Mark 11:24. Sitaki Rachel asome, wacha nisome. Therefore I say unto you, whatsoever things you desire, sema desire. When you pray, sema pray. Believe, sema believe. You receive them. Sema receive them. You shall have them. Ai, hiyo neno ni nzuri sana. Utaenda kulisoma. Inasema whatever things you desire. Na sikuna kitu umekuja unatamani. Siku nayo. Hapo ndio the starting point. La usikwame hapo. Kwa sababu umedesire, umekuja kikao hiki. Pray. Si hapo kukuna hewa ya kuomba. Bwana asifiwe. Hili neno limeninenea directly. Bwana asifiwe. Mimi ni mmoja nimeishi na turuturu kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. And I was so amazed at Pastor Friday ananiuliza, Elizabeth, utakaki simu ingine mzuri? Wewe kazi yenye utafanya, utafanya na hii simu. Nikamwambia, na si mimi uomba nikupata sijapata. Akaniambia uombaki. Auombaki Elizabeth. Until I went to Rachel, Rachel, ninaombeaga simu. Akaniambia hapana. Rachel aliniambia na pastor akaniambia siombeagi si. Oh my God. Na venye mimi nimedhania kila saa hata ninaambiaga kila, woi moho were. Sinaambiaga watu. Kumbe mimi naambiaga tu watu mniombee. Kazi yangu ni kudesire. I don't pray. Ninanenea mtu ako kama mimi. Kazi yako ni kudesire tu. Nina desire tu simu mzuri. Kwanza mimi sema ni Oppo. Sijui mara ni. Hebu nione hiyo yako. Lakini Mungu ninatamani Mungu anipe. Kumbe ni kutamani tu. I don't pray. Until Friday ndio nilijua siombaki. Witness ya watu wawili, pastor wangu na Rachel, waliniambia siombaki. Nikajichunguza, nikaona siombaki. Kazi yangu ni kudesire. Oh my God. Tutaenda hiyo level ingine. Enda na mimi kwa hiyo level ingine. Na hiyo level ingine ni ya kuomba.
Na utakapoomba, believe. Bado usha believe. Oh my God, receive. Ukitoka hapa toka na kile. Woi, usitamani ati saa zile umeiona physically ndio una receive. Receive it as early as now. Bwana asifiwe. Kenye unatamani, when you go home, you shall have them. Pigia Yesu makofi. Maana we will not be in lack. Hatutakosa kitu chote njema, kwa sababu Mungu wetu ako na kusudi na ni nia yake na ni matumaini yake na ni tamanio lake kukupea vitu zote mzuri. Kwa hivyo bora unaitisha, you will have them. Kama hauitishi utabakia kwa kudesire. Bwana asifiwe. Tumehama, tumeenda kwa level ya kuombea. Kuna mtu anaombea, lakini sasa Mungu amekuja kukupeleka kwa level ya kubelieve, kwa sababu kuna mtu anaomba sana lakini haamini. Mark 11:24 acha ikunenee kama venye imeninenea. Kwa hivyo mimi ninaenda kwa kitengo ya kuomba, mwingine anahitaji kubelieve. Kuna mwingine itabidi leo atoke hapa kama amereceive, ndio akifika nyumbani akuwe nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru kuwa pamoja nanyi. Ndio tuanze kuhubiri. Nipe nijisomee, nipe Biblia. Tunaenda kufungua kitabu cha Isaia 55. Isaia 55. Isaya 55. Clap for it, wamefanya vizuri, lakini nimeona tutaenda polepole na tunaangalia masaa, tuko na kazi zingine za kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujenga huo mjengo wa kujua ati Mungu anaenda kutupea vitu mzuri. So Isaiah 55 verse 6, ninasoma na Kiswahili. Inasema, mtafuteni Mwenyezi Mungu wakati bado anapatikana. Rudia, mimi ni mwalimu.
Tafuteni Mungu maadamu apatikanapo.
Haya, rudia, mtafuteni Mwenyezi Mungu wakati bado anapatikana.
Tafuteni Mwenyezi Mungu wakati.
Haya, nikuulize, anapatikana wapi ama lini? You know, hii sentence ni iko na maswali nyingi sana. Kwani Mungu hatuko na yeye? Ako hapa. Lakini tunamtafuta kwa nini? Why are we looking for, are we seeking him? Why? Bwana asifiwe. Tutapata jibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuendelee na hiyo verse. Inasema mtafuteni Mungu wakati bado anapatikana. Muombeni msaada wakati yupo bado karibu. Bwana asifiwe. Kuna kitengo cha uombezi ndio Mungu apatikane. Mungu uko na yeye, lakini as long as ako ndani yako, hiyo wewe ni hekalu tu umebeba. Na si tunaambiwa Yesu Kristo ama Roho Mtakatifu wa Mungu, sisi ni hekalu tunambeba. Bwana asifiwe. Lakini unaweza kuwa umebeba huyu Yesu na hakusaidii. Kwa sababu hii verse inamalizia kusema verse 6 ati muombe msaada. Huenda ikawa mimi nimesimama hapa na nguvu zangu ninasema mimi ni Eliza, mimi ninahubiri tu. Bwana asifiwe. Imagine Mungu atanisaidia. I had to cry to God, help me. Omba msaada. Ambia Mungu nisaidie kwa yale yote unafanya. Bwana asifiwe. Tafadhali omba Mungu, mwambie Mungu, ndio najua utapatikana ninapokuomba. Ninakuomba msaada wa hiki na kile. Ni akina nani wanaomba msaada wa gari? Kuna watu wa shamba. Kuna watu wa watoto. Nashukuru Mungu hii kanisa hatunaga hiyo ombi. Kuna mahali najua tunaombaga wale ambao ni barren tuwaombee sasa. Bwana asifiwe. Lakini hapa tuko na utele. Bwana asifiwe. Hiyo kitu yenye unahitaji. Bwana asifiwe. Muombe Mungu msaada wakati yupo bado karibu. Saa hii leo ako karibu hapa sana. Ako karibu sana. Usitoke hapa bila hiyo yenye unahitaji. Mstari ya 7 inasema waovu na waache njia zao mbaya. Hii ni masharti ambayo inaandamana na kumtafuta Mungu. Hii ni masharti ambayo inaandamana na Mungu kupatikana. Waovu na waache njia zao mbaya, Watu wabaya waachane na mawazo yao mabaya. Mawazo mabaya haiko tu kwa watu wabaya, hata sisi wa Kristo tuko na mawazo mabaya. Si tuliambiwa na Pastor Sunday, we pray amiss. Kwa nini? Because of our own lust and our own desires. Zinatupotosha, tunakuwa na mawazo mabaya. Ya, ni mimi nimeona venye Kate ako na hiyo week. Hey, Mungu, next Sunday Catherine akuje kama amechana natural, ndio mimi nipate. Na si that is my own desire. Bwana asifiwe. Na si Mungu wangu yuko karibu, nimwambie tu Mungu, kuna venye umerembesha Catherine, hata mimi natamani. Nipe. Bwana asifiwe. Niombe tu kwa urahisi tu, nipe. Hata mimi natamani kukuwa na hairstyle yenye iko na Catherine, si ndio? Na hakika Mungu hataninyima. Kwa ovu, kwa hivyo watu wabaya wachane na mawazo yao mabaya, wamrudie Mwenyezi Mungu apate kuwahurumia. Wamwendee Mungu maana atawasamehe. Kwanza kuna mahali ya kutubu, ninaanza, si ndio? Kila mtu hapa atatubu kwa sababu mawazo yetu haikuwagi sawa saa zote, si ndio? Kwa hivyo leo endelea kutubu kama naendelea, ndio ukitoka hapa Mungu akupatie kenye unataka. Maana Mwenyezi Mungu asema hivi, niko mstari wa 8, mawazo yako sio kama yangu, wala njia zako si kama njia zenu. Njia zako si kama za Mungu. Unaweza dhania ati Mama Ian leo amepitia hii njia, akirudi atarudi na mkate, nitamuomba la slices 2. Mama Ian anapita ile njia. Na si umekosa mkate? Bwana asifiwe. Na si umekosa mkate? Umekosa mkate. Kwa hivyo jua kaka, saa zote uko expectant. Mungu anaweza tumia njia yoyote. Anaweza tumia hata hao watoto. Sunday tunatarajia. By the way, mimi niko na matarajio na hao watoto. Kuna neno hao watoto wako nalo langu. Watatunenea. Hatusiwapuuze. Hawa watoto watatunenea kwa sababu Mungu ako na hiyo kusudi. Bwana asifiwe. So nikisoma 55 verse 1 inasema, haya, kila mwenye kiu na aje kwenye na si uko na desire, hiyo ni kiu. Kuja kwenye maji ni gani? Ni Roho Mtakatifu. Anytime unasikia maji, na si tu, neno inasema out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Iya, iya, e. Ndani yangu kutatoka chemichemi ya maji ya uzima. Bwana asifiwe. Hapo kwa hiyo ndio maji hiyo ndio unakuja. Na hiyo chemichemi ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ataweka neno ndani yako. Na hapo kwa hiyo neno ndani ya hiyo maji ndio utapata kushibishwa ama kupata kiu yako iishe. Hakika kiu ya maji ni ya maji tu, nayo kiu ya Mungu ni ya Mungu tu. Kila mtu, acha nikujulishe, ako na nafasi ya Mungu. Kila mtu ako na nafasi ya kusikia kiu ya Mungu. Despite uko nje hujaokoka, there is a place in you inakwambiaga unahitaji Mungu. Bwana asifiwe. Na mahali ya kukuja ni katika neno la Mungu. Njooni nyote hata msio na fedha. Nani ako na milioni hapa? Sawa, sisi wote hatuna pesa. Tu agree. Tumeagree hata kwa account. Sijui ni guess nani anaweza kuwa kwa account ana milioni. Lakini hatuongei kuhusu fedha. Bwana asifiwe. Hii neno inanena kuhusu njooni kwangu msio na fedha, mnunue ngano na mle. Bwana asifiwe. Mungu wetu wa deal na mamilioni. Tumekuwa tukikuja hapa Wednesday na tumekuwa tukifunzwa currencies. Nani anaweza kumbuka currencies zenye Mungu anatumiaga na sisi wenye wanakujaga Wednesday? Obedience ndio hiyo tunafunzwa. Ukikosa kukuja utajua venye jinsi ya kutumia hii currency. Kuna meekness, kuna humility. Bwana asifiwe. Kuna integrity, honesty. Hizi ndio currency unakuja nazo kwa Mungu. Hatuhitaji milioni yako. Hata kama uko na one bob na una humility, hauna obedience, hakuna kitu utapata kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu linatushawishi tununue kwake, tukule Divai na maziwa bila fedha, bila gharama. Hana cost, anatupea free, free for free. Bora uko na hiyo currency yake, pesa ambazo anahitaji utumie, bora uko nazo. Hatumii milioni, anasema ukuje ukule na ukunywe bure bure. Mbona? Hii ni neno nasema na ninataka munijibu. Niko verse 2, Isaiah 55 verse 2. Mbona mnatumia fedha zenyu kwa ajili ya kitu kisicho chakula? Kwa nini unatumia pesa zako kwa vitu zenye hazifai? Like chakula ni food. Tumekuja hapa, neno tunalokula ni food. Kwa nini unatumia pesa zako kwa vitu zenye hazifai, zenye si food? Kwa nini? Kwa nini? Sisemi kuhusu nguo na nini. Bwana asifiwe. Na si chakula per se like unga nini, lakini kuna chakula yenye unatakiwa kukula ukiwa mtu wa kiroho. Kwa nini unatumia pesa zako nyingi kununua vitu zisivyo chakula? Kwa nini? Sioni mtu wa kunijibu. Ya nini kutoa jasho lenu kwa kitu kisichoshibisha? Uko na currency ya obedience lakini huitumii. That is why unanunua vitu na pesa zako, unachoka na pesa zako, ilhali kenye unaenda kununua uko nacho. That is the answer to that question. Unanunua vitu zisicho chakula kwa sababu neno si uko nalo. Kwa nini unaenda kununua vitu zingine ndio mtu akuhurumie? Kwa nini unanunua vitu zenye hazikushibishi? Si usome neno ushibe na utajua jinsi ya kuelekea katika maisha hii. Nisikilizeni mimi kwa makini, nanyi mtakula vilivyo bora na kufurahia vinono. Haya ni maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. Tumekuja kikao hiki siku ya leo, tunatoka kikao hiki na mambo ambavyo ni vinono. Mununue bila fedha, mununue mkate, mununue divai. Divai ni Roho Mtakatifu, fresh one. Kwa sababu let me tell you what happens with the Holy Spirit. Ukiokoka, you get a measure of the Holy Spirit. As you continue ndani ya wokovu, it gets saturated. Venye unazidi kuogopa Mungu, unazidi kufanya uombezi, unazidi kuomba. Kama venye unaongezeanga sukari kwa chai, chai inabakia ile ile, lakini unaendelea kuongeza utamu, inaendelea kuwa utamu, inaendelea kuwa utamu. Bwana asifiwe. So Mungu anauliza, kuongezea utamu katika kuwa na Roho Mtakatifu inahitaji milioni? Ni nini inahitajika? Si ni wewe kumtafuta tu. Hiyo iko na gharama. Unasikia ukichoka sana kutafuta Roho Mtakatifu. Imagine Mungu anaona ni sisi tunakataa. Yeye ako tayari kutupea nini? Vitu mzuri. Good things. This is our Father. Na vitu mzuri zenye anatuambilia ni hizi. Mkate ambalo ni neno lake, divai ambaye ni Roho Mtakatifu, maziwa. Maziwa, wana wa Israeli waliambiwa mkienda Canaan mtakunywa maziwa na asali. Canaan is your best place. Hata saa hii unazunguka, unatakiwa kuwa umeenda Canaan. Mahali unakaa, unakula, unakunywa, kwa sababu Mungu atakuwa amekufikisha hiyo level. Na sisemi ugali na mchele, unakula vitu za kiroho. Do you know unajengaga kiroho alafu ina manifest kwa physical? Do you know that? Tafadhali njooni tukule na tukunywe bila fedha, tunapewa bure bila gharama, tupewe divai, maziwa, mikate bila fedha. I hope utaenda nyumbani ukiwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Mbona mnatumia fedha zenu kwa ajili ya vitu zisizo chakula? Tumieni vitu zenyu na vitu za kujenga ufalme. Bwana asifiwe. Kujenga ufalme ni kujenga hii ukuta. Tunahitaji mabati hapa. Tuliulizwa siku ingine ni kwa nani kunakaa hivi? Ainue mkono saa hii. Ni kwa nani kunakaa hivi kwake kwenye anakata kama amekomboa? Na siku na pastor alitoka Naivasha akakuja kutuuliza hiyo swali. Akatuuliza ni kwa nani kuko na magunia.
Si alituuliza? Si maneno zangu ama ninaongea maneno zangu? Pastor Salome alituuliza ni kwa nani? Ni kwa sababu tunatumia pesa zetu kwa vitu zisizo chakula. When you work and bring your finances in the house of the Lord, hakika utashiba. Hakika. Ati hii nyumba mgeni akiingia anasikia glory ya Mungu kwa sababu tunatembelea kwa tiles zenye zinamumulika. Anajiangalia anaona, kweli hiyo kiatu yangu venye nimeingia huku wataniheshimu. Bwana asifiwe. Ai Bwana, hamuonagi level ama niko peke yangu? Tuko si wote. Bwana asifiwe. Baba Maka ametusomea, mawe iko hapa tayari, tunangojewa tuweze kutumia pesa zetu ili tufanyishe pesa zetu kwa vitu ambazo ni chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Tegeni sikio enyi watu watu wangu, mje kwangu nisikilizeni ili mpate kuishi. Nasoma verse 3. Isaia 55 verse 3. Mungu ametuahidi mkitega sikio watu wangu. In fact anasema watu wangu. Hey, we ni mtu wa Mungu? Hey, mimi nasikia vizuri nikisikia Mungu akisema hivyo. Tegeni sikio enyi watu wangu, mje kwangu. Na si tumeambiwa tumtafute maadamu apatikanapo. Kuja kwake, nisikilizeni ili mpate kuishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele. Nitawapeni fadhili nilizoahidia Daudi. Bwana asifiwe. Imagine Mungu amekuja leo na kutuambia hivyo. Take this to be God. It is not me. Sikia venye Mungu anasema. Nitafanya nanyi agano la milele. KOH. Nitawapeni fadhili nilizoahidia Daudi. Na ukienda nyumbani uhakikishe hiyo verse ndivyo nimesoma. Verse 3, Isaia 55 verse 3. Mungu anaenda kufanya agano na sisi tutakapotii sauti yake, tutakapokubali kupeana fedha zetu katika nyumba hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikajiuliza, kwani hizi fadhili za Daudi ni gani? Kuna mtu anazijua nielezee? Kwani si wote tuko mahali moja? Hizo zenye Mungu ametupea example nazo, kwani aliambilia Daudi nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka za Abrahamu. Unakumbuka za Abrahamu?
Yes.
Za Abrahamu alimwambia, I'll make you great. I will bless you. I will bless those who bless you. Anyone who curses you, I will curse them. I will give you a great nation. You will be a father of nations. Hey, sikia hizo ahadi za Abraham. Na si hata heri angesema hivyo. Bwana asifiwe. Na si hata heri angesema ahadi za Abraham.
Amen.
Za Daudi ni mzuri. Naambiwa na mama hii hapa za Daudi ni mzuri. Hakika ni mzuri. Wacha tuzisikie katika 2 Samuel 7:8. Wacha tusikie hizo ahadi ambazo Mungu ametuelekeza. Ziko kwa 2 Samuel. 2 Samuel nitazisoma kwa haraka. 2 Samuel chapter 7 verse 8. 2 Samuel chapter 7 verse 8. Wacha tusikie hizo ahadi za Daudi. Wacha tuzisikie kwa sababu hizo ndio tulikujia. Ahadi zilizopewa Daudi. 2 Samuel chapter 7 and verse 8. Ninasoma na Kiswahili. Kwa hiyo basi mwambie mtumishi wangu Daudi. Huyu ni nabii Nathan alitumwa akaambie Daudi mambo ambayo Mungu amemwahidia. Na si mimi ni nabii wenu leo? Mimi ni nabii wa KOH. Na hayo maneno ya Daudi ndio haya ambayo tutapokea. Basi mwambie mtumishi wangu Daudi, Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, KOH, nilikutoa malishoni ulikokuwa unachunga kondoo. Bwana asifiwe. Ulikuwa tu umekaa tu huko nje, alafu Mungu akakuonekania akakufanya kuwa kondoo wake, ukaacha kuwa tu kondoo mwenye ana mchungaji. Sema amen.
Amen.
Ili uwe mkuu wa watu wangu. Sema amen. Umesikia kitu moja?
Hapa KOH tutakuwa wakuu. Watu wa Mungu wako hapa Marurui na lazima tukue wakuu. Bwana asifiwe. Pokeeni hizi ahadi, ni zetu. Tangu wakati huo nimekuwa pamoja nawe kokote ulikoenda, na nimemwagiza adui zako wote mbele yako, nimewaangamiza. Sema amen. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Utapigana na adui wengine. Kuna adui Mungu amekumalizia. By the fact that wewe umekuja KOH, unaitanishwa na hili hekalu, kuna adui Mungu amekumalizia. Sema amen. Nitakufanya kuwa maarufu kama wakuu wengine duniani. Pokea. Utakuwa maarufu. Pokea. Verse 10 inasema, nami nitawachagulia watu wangu wa Israeli mahali pa kuishi. Nitawachagulia. Ai. Siendi kung'ang'ana kutafuta. Mungu ananichagulia mahali pa kuishi. Ah, pigia Yesu makofi, hii ni mzuri. Our healthy mega church, hatutaenda kung'ang'ana kwa sababu si hapa, si ndio? Hatutang'ang'ana. Kama ahadi za Daudi ndio sisi tunapewa leo, ni zetu tunazipokea. Anatuchagulia mahali pa kuishi, niwapandikize. Yee. Na I'm telling you, Mungu ataweka muhuri like pa, ni yenyu.
Baba.
Hiyo mahali unahitaji tu kuomba, kwambia Mungu, where is my home? Pahali pangu pa kuishi ni wapi? And I'm telling you, hakuna mtu atakutoa hapo, kwa sababu ni Mungu atakuwa amekupatia ili waishi mahali pao wenyewe. Si nani atamani kuishi mahali pake wenyewe? Na si hata sisi tunatamani kutoka huku katikati ya maploti tukakae mahali petu penyewe.
Yes.
Na nyumba yako na watoto wako na familia yenu wakikuja wanapata parking huko nje.
Yes. Yes.
Hey,
Hey.
usikose kwenda kusoma hili neno. Bwana asifiwe. Nimesema liko wapi hili neno? Second Samuel chapter 7. Bwana asifiwe.
Amen.
Wasisumbuliwe tena. Mungu anatupea mahali petu tusisumbuliwe tena. Hakika si tumesumbuliwa? Na si tunasikia tu tunasumbuliwa? Eh? Ama tusumbuki? Eh? Wacha zianze kigosho. Na si tutasumbuliwa? Na si tutasumbuliwa? Mungu anataka kutupea mahali petu penye hatutasumbuliwa tena. Hata wewe uache kukomboa. Hata mimi. Nitawapea mimi nikose. Rachel unashika. Tuache kusumbuliwa, tukae mahali petu. Nao watu.